Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake ambayo ametupa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Ni siku nyingine tena njema, ni siku ya baraka, ni siku yenye neema, ni siku yenye nguvu na upako wa ajabu sana ambao Mungu ametupa. Tunaendelea na somo letu lile la nguvu ya damu au agano la damu. Na ndugu yangu, yako masomo mengi ambayo tunaendelea nayo katika channel yetu hii ya YouTube. Wewe ambao unaendelea kutufuatilia na umekwisha kusubscribe, endelea basi kushare vipindi vyetu hivi. Unajua una magrupu ya WhatsApp, una magrupu ya Facebook, unaweza ukaendelea kushare, kuwapa ndugu, fanya pamoja nami huduma hii ya Kristo kwa ajili ya kuendelea kuwaponya watu, kwa ajili ya kuendelea kuwasaidia watu, na ninafikiri ni sehemu ya sadaka utakayokuwa unaitoa. Kwa hiyo utakapokuwa unaona masomo haya, ninakuruhusu kabisa, fanya pamoja na mimi huduma hii, toa sadaka yako kwa kuendelea kushare kwenye magrupu mbalimbali, kwenye magrupu ya Instagram, magrupu ya Facebook, magrupu pia ya YouTube ambayo unayo, unaweza ukashare jumbe hizi ambazo tunaendelea nazo, na magrupu ya familia, family group zile za WhatsApp, unaweza mkashare pamoja na ndugu jamaa na marafiki, ili basi watakapokuwa wanapata neema hii ya uponyaji, watakapokuwa wanapokea uponyaji huu, basi Mungu naye akukumbuke na ikumbuke sadaka yako hii ambayo utakuwa umeitoa kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Lakini pia usisahau subscribe kama huja subscribe, lakini kama umesha subscribe usisahau kucomment, tuma ujumbe wako namna unavyobarikiwa kama unabarikiwa, lakini pia mahali ambapo una swali nikuruhusu moja kwa moja, unaweza ukauliza swali ambalo unalo, usipate shida. Na ninaamini pia kupitia maswali ambayo watu wanauliza, hata hii ni sehemu ya maswali ambayo watu wanauliza. Unaweza ukauliza kwa message ya kawaida au unaweza ukauliza kupitia hiyo hiyo YouTube account na nikapata swali lako na nikalijibu aidha kwa mafundisho au nikakujibu binafsi. Inategemeana na swali. Kama ni swali naona litawafaidisha watu wengi, basi nitalitoa kwa majibu ya pamoja in general. Lakini nikiona ni kitu ambacho kinamhusu mtu binafsi, basi natumia hekima ya kumjibu mtu binafsi. Nikuombe wala usipate shida, wala hautaona kwamba unatajwa wala kuelezwa kwamba kuna hivi, no, isipokuwa tupo kwa ajili ya kujenga, na sisi ni wabeba siri za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kama una jambo lako, kama una siri yako, usiogope, karibu. Kuna namba ya simu utaiona hapo inapita chini, lakini pia hapo hapo unaweza ukacomment kwenye akaunti yetu hii ya YouTube, lakini pia waambie na wengine ambao unao unawasaidia masomo haya ya damu. Damu ni uhai, damu ni kitu kinachosema, damu ni kitu kinachozungumza. Kwenye kitabu kile cha Mambo ya Walawi sura ile ya 17 mstari ule wa 10 na wa 11, ambayo ndio main point yetu ambayo tunatembea nayo kwenye somo hili ambalo ni agano la damu. Na leo nimekuja na kichwa kinachosema agano la mwanaume kubeba ardhi na agano la mwanamke kubeba ndoa. Nitakufundisha hivi vitu sasa, nitaingia kwa mapana zaidi, nitaingia kwa mapana zaidi siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Mambo ya Walawi sura ile ya 17 mstari ni ule wa 10 na ule wa 11. Neno la Mungu linasema, kisha mtu awaye yote, kisha mtu awaye yote wa nyumba ya Israeli au miongoni mwa hao wageni wakaao kati yao, atakayekula damu, atakayekula damu ya aina yoyote, nitakunja uso wangu juu ya mtu huyo alaye damu, nitakunja uso wangu juu ya mtu huyo alaye damu, nami nitamkatilia mbali na watu wake, nami nitamkatilia mbali na watu wake. Angalia mstari wa 11, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho. Angalia kitu Mungu anachokiachilia kwa taifa hili la Israeli. Mungu anampa Musa maagizo ya kwamba mtu yeyote kwenye hilo taifa, mtu yeyote kwenye hiyo nyumba ahakikishe hatakula damu. Kwa nini? Kwa sababu damu imebeba kitu kinachoitwa uhai. Damu imebeba kitu kinachoitwa uhai. Kwa hiyo kumbe utakuja kugundua Uhai wa maisha ya mtu umebebwa na kitu kinachoitwa damu. Uhai wa biashara ya mtu umebebwa na kitu kinachoitwa damu. Haujanielewa, utasema uhai wa biashara umebebwaje na damu? Huko mbele utanielewa kitu tunachokizungumza. Uhai wa afya ya mtu umebebwa na kitu kinachoitwa damu. Kwa hiyo damu sio kitu cha kawaida. Anasema nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu. Kwa hiyo walipewa hiyo damu juu ya madhabahu. Kwa nini wanaipewa hiyo damu? Maandiko yanasema nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho. Kwa hiyo walipewa hii damu, walipewa hizi damu kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kufanya upatanisho. Anawaambia kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho. Kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho. Kwa hiyo ili mtu akae sehemu ambayo ni sefu, anahitajika kitu kinachoitwa agano, na si agano tu tupu peke yake, agano la damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Agano la damu. Kwa hiyo pasipo damu hakuna kitu kinachoitwa agano. Takuonyesha hivi vitu. Pasipo damu hakuna kitu kinachoitwa agano. Kwa hiyo agano ili lionekane ni agano, ni lazima pawepo kitu kinachoitwa damu. Kipindi kilichopita nilikwambia, angalia, kwa nini kwa waganga wa kienyeji hawakwambii leta matembele, hawakwambii leta maharage, wanakwambia leta kuku, wanakwambia leta mbuzi. Kwa nini? Kwa sababu ili hilo agano liitwe agano ni lazima damu imwagike, ni lazima damu imwagike. Sio kama tunaenda sawa sawa, ni lazima damu imwagike. Kwa hiyo damu isipomwagika, damu isipomwagika, maana yake hakuna kitu kinachoitwa agano. Wasipokuambia leta mbuzi, wasipokuambia leta kuku, watakuchanja kwa kiwembe, watakwambia leta wembe mpya, halafu watakuchanja, watakupiga chale. Maanake wanachotafuta ni wewe kufanya agano kwa damu yako. Kwa hiyo utakuta kuna wengine wamefanya maagano kwenye miili yao kwa damu zao, wengine wamefanya maagano kwa damu za kuku, wengine wakafanya maagano kwa damu za ng'ombe, kwa damu za mbuzi, wakafanya hayo maagano. Lakini pia nilikuonyesha madhara ya damu, nilikuonyesha pia madhara ya damu kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 4 mstari ule wa 9 na kuendelea. Nasema kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 4 kuanzia mstari ule wa 9, anasema Bwana akamwambia Kaini, Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema mimi sijui. Akasema sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Angalia mstari wa 10. Akasema umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Angalia, sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika nini? Katika ardhi. Ehe. Sasa angalia madhara ya hiyo damu inayolia. Angalia madhara ya hiyo damu inayolia. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofungua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Angalia hiyo madhara, damu inalia, na kwa sababu inalia, sasa umelaaniwa wewe katika ardhi. Kwa hiyo ardhi inabeba laana au inabebeshwa laana kwa sababu ya damu iliyomwagwa. Angalia, wewe unaweza ukafikiri ni kitu cha kawaida sana, damu inamwagika, lakini ardhi inabebeshwa laana. Angalia laana inayobebeshwa. Anasema utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Madhara hayo, utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Na usisahau Kaini alikuwa mkulima na Habili alikuwa mfugaji. Kwa hiyo kinachokuja kutokea kwa Kaini atakapoirudia ardhi ili ailime ardhi, haitampa mazao yake, haitampa, na anaendelea kuongezewa mzigo. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kwa hiyo angalia, maandiko yanasema Kaini, utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, lakini pia haitoshi, utakuwa mtoro na mtu asiyekuwa na vikao wapi? Na vikao duniani. Kwa hiyo utakuja kugundua ardhi, damu imebeba kitu kikubwa sana. Kwa hiyo hii damu ilipokuwa inalia, haikuwa inamlilia mazuri mtu anaitwa Kaini.
Isipokuwa ilichokuwa inalia ilikuwa inamlilia mabaya nani? Ilikuwa inamlilia mabaya Kaini. Okay, inawezekana hujanielewa. Ngoja tuone kitabu kile cha Kutoka. Kitabu kile cha Kutoka, inawezekana hujanielewa. Sura ile ya 24. Tuangalie kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 24 mstari ule wa 7, mstari ule wa 7 na wa 8. Kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 24 mstari ule wa 7 na mstari ule wa 8. Angalia kitu Biblia inasema. Angalia kitu Biblia inasema. Angalia kitu Biblia inasema. Biblia inasema hivi. Kisha ngoja nianze mstari wa 6 ili upate picha vizuri. Ili upate picha vizuri. Okay, huku juu ni agano, ni damu ya agano. Wanachinja, wanafanya nini na kina Haruni na Nadabu na wengine. Halafu hapa sasa kinachokuja kutokea, anasema Musa akatwaa nusu ya ile damu akaitia katika mabakuli, akaitia katika mabakuli, na nusu ya ile damu akainyunyiza juu ya madhabahu. Usisahau kwenye kile kitabu cha Mambo ya Walawi anasema nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu. Hapa tunaona Musa anaitwaa nusu ya ile damu akaitia katika mabakuli, na nusu ya ile damu akainyunyiza juu ya madhabahu, akainyunyiza juu ya madhabahu. Mstari wa 7. Kisha akakitwaa kitabu cha agano, akakitwaa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu, wakasema, hayo yote yaliyonenwa, hayo yote aliyoyanena Bwana tutayatenda, nasi tutatii. Musa anakichukua kitabu cha agano, na anapokichukua kitabu cha agano anawasomea watu yale yaliyoandikwa kwenye hicho kitabu cha agano. Halafu watu wanasema hayo yote aliyoyanena Bwana tutayatenda, nasi tutayatii. Si kuyatenda tu, na kuyatii. Okay. Sasa ili yaitwe agano, ili hichi kitabu cha agano na yaliyosomwa ndani yake kwa watu yawe agano. Angalia mstari wa 8. Musa akaitwaa ile damu, akawanyunyizia watu akasema, hii ndiyo damu ya agano, hii ndiyo damu ya agano. Usisahau, alichukua kitabu cha agano akayasoma maneno yaliyoandikwa, watu wakakubali na wakasema tutayatii. Sasa ili yawe ni ya kiagano, Musa akachukua damu akawanyunyizia watu akasema, hii ndiyo damu ya agano alilofanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote. Kwa lugha nyingine au kwa tafsiri nyingine, hakuna agano pasipo kitu kinachoitwa damu. Hakuna agano pasipo kitu kinachoitwa damu. Kwa hiyo agano hili liitwe agano, ni lazima damu iwepo kwenye hilo agano. Manake agano ndani yake lina maneno na watu wakubali yale maneno na kuyatii yale maagizo yaliyoagizwa kwenye lile agano. Alafu baada ya hapo imwagwe kitu kinachoitwa damu. Kwa hiyo utakuja kugundua hata kwenye mauti lazima kitu kinachoitwa damu. Manake isipotokea damu, pasipo kuwepo na kitu kinachoitwa damu, hakuna kitu kinachoitwa agano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio maana nataka nikuonyeshe ya kwamba mwanaume duniani amebebeshwa kitu, amebebeshwa agano la ardhi na mwanamke amebebeshwa agano la ndoa. Nataka uone, lakini pia ni muhimu mkafahamu, ili kuwafundisha watoto wenu, ili kuwafundisha mabinti zenu, kina mama na kina baba, kuwafundisha mabinti juu ya hili agano ambalo ni agano la ndoa. Takuonyesha na madhara yake. Bwana Yesu asifiwe. Takuonyesha na kitu kinachoitwa madhara ya hayo maagano. Sasa kule kwenye kitabu kile cha Mwanzo tulichokisoma tumemwona Kaini, ardhi kalaaniwa kwa ajili yake. Twende kwenye kitabu kile cha Mwanzo, kwenye kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya 12 mstari wa kwanza.
Angalia kitu Mungu anamwambia Ibrahim. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe, toka wewe katika nchi yako. Nchi tafsiri yake ni ardhi yenye mipaka halali. Unaposikia habari ya nchi, maana yake ni ardhi yenye mipaka halali. Bwana anamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, uende mpaka katika, toka kwenye ardhi, toka wewe katika ardhi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka ardhi nitakayokuonyesha. Na kuna kitu nataka uelewe hapa. Kuna kitu nataka uelewe hapa. Nchi nimesema ni ardhi, ndio maana nimebadilisha hilo neno nikasema toka wewe katika ardhi ulioko pamoja na jamaa zako, uende mpaka ardhi nitakayokuonyesha. Tafsiri yake. Mstari wa pili, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Angalia, laana ile ya Kaini bado haijaondoka kwa mtu anaitwa Ibrahim. Nenda mstari wa 10, nenda mstari ule wa 10, nenda mstari ule wa 10. No, twende mstari ule wa 7. Mstari ule wa 7. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii, nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Maana yake amefika somewhere, na alipofika kwenye lile eneo, maana Mungu alishamwambia toka, nenda mpaka mahali. Amefika ile mahali, Mungu akamwambia hapa kwenye hili eneo nitawapa uzao wako, nitawapa uzao wako ardhi hii. Aliposikia akaijenga madhabahu ya Bwana aliyemtokea. Angalia mstari ule wa 8. Kisha akaondoka huko aende mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akamjengea Bwana madhabahu huko. Angalia, ametoka kwenye nchi ya Uru wa Kaldayo, kwenye ukisoma sura ile ya 11 mstari wa 26, anakuja anaingia kwenye nchi inayoitwa pale Harani. Baba yake anafia Harani. Bado angalia ile nchi, angalia ile agano lililokuwa limesimamishwa kwa njia ya damu ya Habili linatembea kwa Ibrahim. Harani anatoka, Mungu anamwambia toka kwenye hii nchi, wewe pamoja na jamaa yako, toka kwenye hii ardhi, wewe pamoja na jamaa yako, nenda mpaka kwenye ardhi nitakayotaka uende. Anafika kwenye ile ardhi ambayo Mungu anataka Ibrahim afike. Anapofika anajenga na madhabahu, na Mungu anamhakikishia ya kwamba hii nchi nitawapa uzao wako. Akai anaondoka tena, kisha akaondoka huko mpaka mlima ulio upande wa mashariki. Manake ile roho ya kutangatanga asiye na vikao duniani bado iko kwa mtu anayeitwa Ibrahim. Sasa angalia huku tena upande wa mashariki akamjengea Bwana madhabahu, madhabahu ya pili hiyo. Angalia mstari ule wa 9, naye Abrahamu akasafiri akazidi kwenda pande za kusini. Hajakaa, amejenga madhabahu ya kwanza, akajenga madhabahu ya pili, hajakaa hapo, akaendelea kusafiri. Angalia mstari wa 10, basi kulikuwa na njaa katika nchi ile, Abrahamu akashuka Misri. Ameingia kusini, sehemu ni karibu ya 4 hiyo kama sio ya 5. Anakuja kuingia baada ya njaa tena kwenye ile eneo, anakuja tena kushuka sehemu ile katika nchi ile. Abrahamu akashuka Misri, akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika ile nchi. Angalia ile roho au lile agano lililokuwa limesimamishwa kwa damu ya Habili, ya kwamba utakuwa ni mtu asiyekuwa na vikao duniani na ardhi haitakupa mazao yake. Inatembea na mtu anaitwa Abraham, inatembea na mtu anaitwa Abraham. Na ukiendelea kusoma mpaka ufike kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 17, utakuta anatembea, anarudi, anaenda, hajakaa sehemu moja. Angalia mstari wa 17 kitabu kile cha Mwanzo. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Mstari ule wa 3, Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahim, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nami nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. Twende mstari wa 10, mstari wa 10, kitabu kile cha Mwanzo sura ya 17. Anasema, hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa, kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa. Mstari wa 11, mtatahiriwa nyama ya magovi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi. Sasa nisikilize, kwa nini kule mwanzo kwenye mstari ule wa 3 anasema agano langu nimefanya nawe, lakini kwa nini inakuja kutafutwa damu ya kutahiriwa nyama ya magovi ya kwao? Kwa nini inatafutwa hicho kitu? Ni kwa sababu hii, kuna damu iliyomwagika ya mwanadamu aliyekuwa anaitwa Habili. Sasa ile damu ikasababisha ardhi kutengeneza shida kwa mtu anayeitwa mwanadamu, na ndio maana utakuja kukuta kwamba Kaini anaambiwa utakuwa ni mtu asiyekuwa na vikao, ni mtu asiyekuwa na atakayekuwa mtoro duniani. Sasa hii roho ili iondoke kwa huyu mwanadamu ni lazima tena agano la damu. Manake agano linapinduliwa kwa agano, damu inatanguliwa kwa damu. Kwa hiyo ndio maana utagundua Mungu anamwambia Ibrahim, sasa ili agano la wewe tena kumiliki ardhi, la wewe tena kukaa na kuwa mtu asiyekuwa na vikao duniani, ni lazima damu. Na hiyo damu itatoka wapi? Itatoka kwenye miili yenu, kwenye nyama ya magovi yenu. Kwa hiyo ile damu ya mwanaume inayoanguka kwenye ardhi, maana yake inamrudishia tena uhalali kwenye ardhi wa yeye kukaa tena kwenye ardhi, na asiwe mtoro na asiye na vikao wapi? Na vikao duniani. Si kama umenielewa hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu ambavyo vimejificha sana, ni vitu vya kiroho sana. Kwa hiyo hilo agano la kwanza litanguliwe, lazima damu, na anayelitangua hilo agano ni Ibrahim kwa njia ya kutahiriwa, kwa njia ya kutahiriwa nyama za magovi yao. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo mwanamke naye amebeba agano la ndoa. Amelibebaje hilo agano la ndoa? Kwa njia ya damu ya ubikira. Na ndio maana leo utakuja kugundua ndoa nyingi, kwa nini leo hazina amani? Kwa nini leo vijana wanaoana miezi mitatu wanaachana? Ni kwa sababu hii. Unamkuta binti amefanya agano la ndoa na huyu mwanaume huyu hapa. Sasa baadaye mwanaume huyu aliyefanya naye agano la ndoa, nikimaanisha kwamba mwanamume aliyemvunja bikira ni huyu hapa, mkono wangu wa kuume. Alafu baadaye anakuja kuolewa na mwanaume huyu hapa akiwa hana kitu kinachoitwa agano, akiwa hana kitu kinachoitwa agano. Sasa nisikilize vizuri, nafsi ya huyu hapa imemvaa. Usisahau kule kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi, maandiko yanasema hivi kwenye kile kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 17 ambayo tumetoka mstari wa 11, anasema kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu. Kwa hiyo damu inakuwa connected na mtu kwa njia ya kitu kinachoitwa nafsi. Kwa hiyo nafsi ya huyu mwanaume aliyefanya agano na huyu mwanamke anapokuja kuolewa hapa mkono wangu wa kushoto, utakuja kugundua ile nafsi ya huyu mwanaume mkono wa kuume imehama na huyu mwanamke ikaenda naye mkono wa kushoto. Ndio maana unaweza ukashangaa kwenye ndoa, unamwambia tu mwanamke, naomba uniwekee maji, anakuambia kwani hauna mikono? Unaweza ukafikiri ni mwanamke, lakini kuna mwanaume, nafsi ya mwanaume ipo ndani yake, alafu inapiga kelele ndani yake ya kwamba huyu ni mke wangu halali wa ndoa, mke wangu halali wa ndoa. Kwa nini? Kwa sababu kuna damu ya agano la ndoa Iliyomwagika kwenye ardhi. Sasa leo unamwambiaje akuwekee maji mke wa mtu? Si kama unanielewa kitu ninachokizungumza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana natamani somo hili wafundishe mpaka watoto wako. Ninatamani somo hili wafundishe binti zako, vijana wako. Huyu kijana aliyefunga agano la ndoa na huyu binti, manake alivunja bikra ya huyu binti, naye akaja akaoa mwanamke mwingine. Pale ndani nafsi ya huyu binti inaleta shida kwa huyu mwanaume, kwa mwanamke mwingine atakayekuwa amemwoa, kumwambia kwamba mimi ndiyo mwenye agano. Kwa hiyo ina madhara pande zote mbili, yaani upande wa mwanaume ina madhara na upande huu wa mwanamke ina madhara. Ndio maana utashangaa huyu mwanamume anaweza akampiga mke wake, mwanamke aliyemuoa kibao, na anapompiga kibao alafu baadaye anajuta, hivi kwa nini nimempiga kibao? Kumbe kuna mwanamke, nafsi ya mwanamke ambaye walifunga naye agano la ndoa inapiga kelele ya kwamba huyu ni mume wangu halali wa ndoa, wewe uliyeko naye kama nani? Okay, kitu kingine, mafanikio ya huyu binti aliyevunjwa bikra na huyu kijana hapa yamebaki hapa. Usisahau Biblia inasema apataye mke amepata kitu chema, tena amepata kibali kwa Bwana. Amepata kibali kwa Bwana. Okay. Kama amepata kibali kwa Bwana, manake mwanamke ni ufunguo wa mwanaume. Understand me my friend. Mwanamke ni ufunguo wa mwanaume. Kwa hiyo kibali kibiashara kiko apataye mke, kibali cha maisha apataye mke, apata kitu chema, tena ajipatia kibali. Si kama tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo utashangaa mafanikio ya yule mwanamke yamebaki hii side ya pili. Na ndio maana kuna siku moja, nikupe ushuhuda huu. Kuna siku moja yuko baba mmoja alikuwa mfanyabiashara. Sasa alikuwa ameenda kwa waganga wa kienyeji. Alipokuwa amefika kwa waganga wa kienyeji, yule mganga akamwambia, sasa ili kuendelea kurenew agano, tafuta mabinti ambao hawajawahi kulala na mwanaume kabisa, manake mabinti wenye bikra. Sasa utakapokuwa unawapata hawa, unalala nao hawa mabinti. Sasa huyu baba alikuwa anaenda Rombo, anachukua binti Rombo, anaenda naye Arusha. Akisha anaenda anamvunja bikra, akishamaliza ile damu ikishamwagika anamrudisha Rombo, anamdanganya pale na kumrubuni yule binti, anaenda zake, anarudishwa. Lakini yule binti anafikiri ni situation ya kawaida, lakini kumbe kuna agano linaendelea kufanyika ambalo huyu mtu amepewa masharti yake kwa waganga wa kienyeji. Kwa hiyo ninachotaka nikiseme, kwa ninyi mabinti, maana kuna wengine saizi inawezekana mnajiuliza maswali, sasa mtumishi inakuwaje? Sasa mtumishi, ni ukweli mimi nilisharubuniwa, bikra ilishavunjwa, sina tena hilo agano, inakuwaje sasa? Niachane na huyu mume? Usiachane naye, usiachane naye. Biblia inasema hakuna agano pasipo nini? Ngoja nikuonyeshe kitabu kile cha Waebrania. Nakupa njia ya kitu cha kufanya. Na wewe mwanaume ambaye umevunja bikra mwanzoni pasipo kujua za mabinti, leo madhara yake kwenye ndoa. Leo ndoa nyingi leo zimekuwa ni za akina Arnold na Schwarzenegger. Kwa nini akina Arnold na Schwarzenegger? Kwa sababu kuna nafsi na nafsi zinasumbuana, nafsi na nafsi zinapigana. Ndio maana unashangaa mwanamke kumpiga mke wako kibao, huo ni shida. Kumpiga mume wako, kumwagia na maji ya moto sio shida, kwa sababu kuna nafsi iko ndani ya mtu inalia, inalia kwamba huyu ni mume wangu halali wa ndoa, huyu ni mke wangu halali wa ndoa. Nafsi ndio inayolia. Inawezekana hata kusahauliana wamesahauliana, na ndio maana wengine wanasema mtalaka hatongozwi. Kwa nini hatongozwi? Kuna agano. Shida sio nini? Agano. Naambia wewe ndio halali. Ndio maana leo ukienda kwa mwanamke ambaye ulilala naye ukamvunja bikra, yaani hakuna hizo biashara kutongoza. Unashangaa tu ni ile kwamba kwa nini agano liko pale, agano la ndoa. Sasa namna ya kulivunja hilo agano, namna ya kulivunja hilo agano ili ubaki salama na kurudisha kile kibali na ule ufunguo kwako, fanya yafuatayo. Kitabu kile cha Waebrania, kitabu kile cha Waebrania. Asante Roho Mtakatifu kwa uaminifu wako. Kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 9, nianze mstari wa 19 mpaka mstari wa 22. Maandiko yanasema maana Waebrania 9:19 mpaka 22, maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa Kwa hao watu wote, kama ilivyoamuru sheria, aliitoa damu ya ndama na ya mbuzi pamoja na maji na sufu nyekundu na hisopo, akakinyunyizia kitabu chenyewe na watu wote, akisema, hii ni damu ya agano mlioamriwa na Mungu. Ehe, na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada alivinyunyizia damu vivyo hivyo. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo, hakuna ondoleo. Aha, kwa hiyo kumbe agano hili lililofanyika hapa lazima lipinduliwe kwa kitu kinachoitwa damu. Manake damu ilimwagika. Ili kupindua hilo agano lazima damu imwagike. Si kama kuna mtu ananielewa. Sasa kuna mtu anajiuliza maswali, sasa napata wapi hiyo damu ya kumwaga? Kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 12 mstari ule wa 24. Kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 12 mstari ule wa 24, maandiko yanasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Narudia tena, na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Kwa hiyo usiteseke tena leo. Kama una kumbukumbu ya ile ndoa iliyofanyika, kama una kumbukumbu ya lile agano lililofanyika kwa waganga wa kienyeji, ichukue damu ya Yesu, ichukue damu ya Yesu ukamwage kwenye lile agano. Unasema lile agano ninalipindua leo kwa damu ya Yesu, ninaligeuza leo kwa damu ya Yesu. Inyunyize damu ya Yesu kwenye lile agano. Ile ndoa niliyoifunga pasipo kujua, leo ninatamka damu ya Yesu. Lile agano kwa waganga lililofanyika dhidi ya maisha yangu, ninainyunyiza damu ya Yesu. Nyunyiza damu ya Yesu ili ukapindue yale maagano ya ndoa yaliyokuwa yamefanyika kwenye maisha ya kwako, kwenye ile ndoa ya kwanza ulioifunga pasipo kujua. Lakini ninyi mabinti ambao bado hamjawajua wanaume, ni kuombe sana, chunga sana mwanaume atakayeivunja bikra yako, utakayefanya naye agano, make sure ni yule mwanaume atakayekuoa, utakayekuwa mume kwake. Kwa nini? Hiki kitu kina madhara. Hiki kitu leo kimeinua magomvi sana, kimeinua shida sana, na sisi ambao tulishafanya makosa, na sisi ambao tulifanya makosa zamani zile za ujinga ambazo hatukujua madhara ya haya maagano, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na Yesu mjumbe wa agano jipya. Maandiko yanasema pia, akiwa na wanafunzi wake akautoa mkate akawapa, akamwambia, leni nyote, maana huu ndio mwili wangu unaoteseka kwa ajili yenu. Vivyo hivyo akiisha kushukuru akakitoa kikombe akawapa, akamwambia, nyweni nyote katika hiki, maana hii ni damu yangu ya agano jipya inayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa hiyo imwage damu ya Yesu kwenye kila agano ambalo adui aliliachilia kwako, zile damu za mbuzi, zile damu za agano, zile damu za watu ambazo zilimwagwa zikasimamisha agano kwenye maisha yako. Iachilie damu ya Yesu ikatengue hayo maagano. Iachilie damu ya Yesu ikapindue kila agano, ikapindue kila chochote cha giza ambacho kilisimamishwa zamani zile za ujinga, zamani zile ambazo hatukujua nini kinachotokea, zamani zile ambazo hatukujua nini kinachoendelea. Hakuna agano pasipo damu. Ichukue damu ya Yesu, nyunyiza hiyo damu ya Yesu. Kumbuka ni mwaka 2015, sema nasafiri mpaka mwaka wa 2015 na kuna agano nililifanya la ndoa, iwe ni mwanaume iwe ni mwanamke. Kuna agano nililifanya la ndoa, ninapeleka damu ya Yesu likapindue ile agano, napeleka damu ya Yesu. Hata leo umiliki wa ardhi hatumiliki tena kwa njia ya damu ya kutahiriwa, tunamiliki ardhi kwa damu ya Yesu, tunamiliki kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo ichukue damu ya Yesu Ipeleke kwenye lile agano, ipeleke kwenye lile agano, ili ikaondoe kila agano la mateso, ili Mungu akakurudishie kile kibali, ili Mungu akurudishie ile heshima yako tena, ili Mungu akurudishe tena kwenye ule mstari, Mungu akurejeshe zile baraka za kwako tena. Itumie damu ya Yesu Kristo, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.